La première richesse d'un pays haiko matière première, haiko oro, ni population. Na population, serikali inakuwa na force kama iko na population yenye iko dynamique, na dynamisme ni nyie. Ndio kwa maana tunapenda watu wa Kiwanja, wa commerçants wa Kiwanja, kwanza tupende mugini ya. Wakati tuliitaka tuko naunda FEC, tuliulizaga wa commerçants, kwa nini hamuranguri? Watu mwa wa Kiwanja kaniambia ati Nerio mtu anaweza kamata $50,000 anazirangura mu hii hali. Tukamuuliza jua nini asirangure? Sasa hapana, hii wakati ni kurangura tu ya $500. Sasa tunawaomba ya ile $500,000 murangure. Wakati Ebola inaisha, mwende Kampala, mwende Dubai, mwende Chine, mulete na sie tuvume, tutengeneze hapa kwetu. Unaona mvula wakati inanyesha ni matope fasi yote. Kama Goma inajengwa na mabarabara, ni wachuruzi wa Goma balijitia fasi moja. Na sisi tutafurahi wakati tunaona mchuruzi iko hapa anachuruza kwake, ametia mfereji, amesaidia leta. Tutafurahi. Tunaona hapa tunaikala. Kwanza mjipigie vigelegele. Hawa wa commerçants wa Kiwanja wao peke njo walisaidiana na chef de cité bakatengeneza hii salle. Basi ingelikuwa kuko buchafu gisi Tshisekedi alipachaka, gisi bo Jazo balipachaka. Si kama tulienda kule kwa Maseo. Sasa hii Jazo akifika hapa akang'ara, atasikia haya, no? Et pourtant Jazo alikuwa hapa bourgmestre na biko na makuta za mingi kushinda chef de cité wa sasa. Mais kila kitu chote nini ni utashi, ni volonté. Sasa kuko benye biko siri, tusitengeneze kwetu tuone. Basi kama utengeneze kwako, uko nadhania uko navunja M23? Hapana. Tupende kwanza nchi yetu. Tukishapenda Kiwanja yetu. Je vous dis la vérité, hapa tuko na oro ya nguvu sana. Oro yenye tuko nayo hapa ni soja na muhindi na maharagi. Hakuna fasi yote, mie najua au moins 80% ya RDC. Hakuna fasi kwenye banaanzaka pakiza mafuso mihindi, maharagi, saison inakuya na biko napakiza, vingine vinakomala na vingine vikingali mu dépôt. Ça c'est un don de Dieu yenye iko plus particulier. Ndio kwa maana tukiungana mkono, mnaunga chef de cité mkono wenu, mnaunga chef de centre Bwateje mwe banabaletea, na wala pia mbele ya Mungu Baba, hii mabarabara yote ya Kiwanja hii yenye iko nashindikana inaweza tengamana. Problème ni juu sasa tunabibambia, mnawazaga sema ni affaire ya administrateur. Sasa tunabibambia, mnazania ni chef de cité. Sasa huyu anakuya wasensibiliser, mnawaza seme ni makuta za huyu directeur. Mumuulize. Akatosha mna ka $1. Ni munzenze kabisa, inabomoka, inabomoka. Sasa tunajiuliza, sasa tunasema basi, sasa kama inabomoka hii soko tutaipeleka wapi? Oh, watu wa kule chini, oh, watu wa kule hivi, wengine ngo biko Kigali, wengine ngo biko Butembo. Ile mambo na wapigia magoti. Zambi za kabambi mu M23 ni hizi mbili. Ya kwanza ni ubaguzi wa makabila. Na mbele ile pepo ikuingie, mlikuanza chungulia. Juu na kibambasi kuko sasa kitaiambia M23. Bakikunasa mwile muko mu burenyo ngo ubaguzi wa makabila, ni kukufunga. Mabombe na mabombe zinalia juu ya vile vitu vya tribalisme. Ya pili ni kuongea na watu FDLR, Mai Mai. Bakikunasaka mwile zambi mbili, ni chef de cité hawezi kuweza fanya suivi, ni na mie, ni directeur, ni wengine hapo. Na Nyanzale njo kwenye batatumikia. Donc ni kusema wale watu ambao walikuwa wakipita mu maboutique Kiwanja wakilipisha taxe ya territoire hawatapita tena, na waza tulishawasimamisha, hawatapita tena. Kiwanja, Nyamilima, Bunagana, Rubare, Rutshuru Centre, Kibirizi na Nyanzale. Lakini masoko, c'est-à-dire kasoko ka Mabungo, Kale kasoko ka Kachemu, ile soko ya Kabambi, ile taxe marché njo yenye ba président ba masoko batakuwa nalipisha banapeleka ku comptabilité ya territoire. Na zile zingine sehemu gizi kiongozi ametoka kusema, lakini kuko zenye alisahau kama Birambizo, Bishusha, Kabizo, Butare, Rushege, Rushovu, yote ni ya territoire. Na Mirangi, Kyagala, Birundule, Kanyabayonga, Rugari, Kabaya, tuna Kanyabayonga sehemu ya Kabambi ya Rutshuru.
Yote tumepatia Lubero.
Na tu mashida ni za nyingi sana, nimetoka kusema. Nilikuwa nimesikia wakati ulikuwa ukieleza, wakati mzee Kennedy alikuwa akifasiria, watu walikuwa wakishangaa kwa msini ya mupya. Et pourtant chama kilipunguza par rapport ya jinsi watu walikuwa wakilipa matax zamani. Na amegusia kitu cha muhimu ni sisi hatupendi tracasserie. Mzee Kennedy amesema kama ni kitu sawa mariage entre FEC na service ya DGI, so tari harassment hatutakuja kuwasukuma kuwa, na kama kuna kuwa aja wetu ambaye anakuwa ama aja wa DGI na kadhalika ambaye ana manifeste kitu sawa cha namna gani, manamba zitaachwa, mnaweza kuwapigia wana wa. Lakini na nyinyi pia kwa kazi yenu discipline inaomba. Lakini nawahakikishia barabara ya Goma na Goma kuanzia Burai mpaka Goma, gouverneur alishaka signer contrat na ICCN ya kupatengeneza. Vile kilalo ya Ngwenda ICCN tayari walikuwa wanatengeneza mabize za kutia pale. Le 20 juillet gari na depose pale mabize, ile kilalo nayo itatengenezewa. Sasa kuna kutabakia shida ya kilalo cha Nyaruhange, ukisha na huko naenda Ishasha nacho kinaisha. Hii barabara ya kutoka Kitoboko kwenda, gouverneur alishafanya vyake. Kama sie hatushimame tusaidiane, hatutamlaumu. Alishatutumia. Leo tuko na gari ine, daire tano, moja njina haribika. Tuko na gari ine za kabambi, mabeni za kabambi za kumwaga mchanga. Aisha tutumia chargeur. Tulikuwaga na shida ya gari ya kupakiza magari, ya kupakiza ile bisonyi. Gouverneur alishaituma. Gouverneur alishatutumia compacteur. Banamwanga bisonyi, ai inafanya nini? Ina compacte. Gouverneur alishatutumia niveleuse iko pale kwa akili. Sasa kama hatutengeneze, tuprofite tutengeneze hizi mabarabara mwi wakati yenye mvula inataka anza, bifare tuvifanye mbele ya wakati. Mvula ya mwezi ya kenda, ya 10 na 11 ikutane tulishafikisha taa kule Makanyabayonga, ikutane hii parti juu itafika kule ICCN nayo na iko napandisha Goma hapa kwenye banatuachia responsabilité, tusaidiane. Je dis la vérité, la différence entre nous AFC M23 na serikali ya Kinshasa ni kwamba sisi tuko viongozi wenye tuko na muda wa kusikiliza shida za wakaaji.
Taxe sur valeur ajoutée ni makuta zenye consommateur final analipaka kwa mchuruzi, mchuruzi we unacollecte, unawekea l'État. Chaque fin du mois l'État inapita pale inacollecte. Mais ile TVA haicorrespond kubatu yote, ça dépend na catégorie ya kila mtu. Unajua macatégories zetu tuko nazo, tuko na mamicro mu code des impôts, mnajua ni kuanzia kungapi kufika kungapi. Tunakuwa na ma petite entreprise, ile njo yenye tunaanziaka hako kulipisha TVA. Kunakuwa ma moyenne entreprise, kunakuwa na bagrand. Sijue ke hapa Rutshuru tuko na bagrand, mais j'espère que avant Ndio, hata amenikumbusha ingine. Asante sana Premidis. Mais Sinzahera kitu yenye tumemutuma kwanza ya kwanza afanye, ajue catégorisation ya kila mchuruzi na kusikue kudanganyika, paske kuko fasi zingine zenye tuliona baassujettis balikuwa na corrompre baagents betu, anamupatia kidogo, anamwambia no, nisaidie nitie mwa hii catégorie. Mais binawaza bachuruzi ya Rutshuru tangia zamani gisi muliakompanyaka chama, hamwezi corrompre baagents betu, si ndio? Mbona hamunitikie? To vinanionyesha ke kesho mutabacorrompre. Mais mukebacorrompre kuko contre vérification ya catégorisation. Sie peke yetu tutatuma ba inspecteur baone ke hakuna mtu mwenye alicorrompre agent wa kwetu. Tukatia ingine impôt wenyewe wanaitaka IBP, impôt sur les bénéfices et les profits. Ça dépend na chiffre d'affaires yako. 1% ku bénéfice yako nayo hautailipa siku moja, inakuwaka par tranche, inakuwaka impôt annuel, si ndio? Tukacibler ingine taxe, haiko taxe, patente commerciale na patente artisanale. Ile ni kitu yenye mlikuwa mmezoea kuuza, na kuko bachuruzi wa mingi Goma balikuwa na déclarer kila siku, mbona hatupate patente? Hapa mwa hii masiku, siku yenyewe tulikuwa walifunga ma frontière à cause ya Ebola, bachuruzi mingi pale walikuwa na wauliza, eske mko bachuruzi kweli? Mutuoneshe patente. Donc ça veut dire que patente ni document yenye unaweza peleka hata ku banque, yenye unaweza onesha hata ku barrière, unabambia jo document yangu niko mchuruzi. Kunakuwa taxe ingine yenyewe wanaitaka TVA. Msikie mzuri, mutaposer ma question, tutawajibia kesho. Tusilemele population, tusilemele wachuruzi yetu ya Rutshuru. Ni TVA, taxe rémunératoire annuelle, ni taxe yenye iko annuelle, ça dépend na dépôt yako kwenye unapanga vitu yako. Haiko kusema se kama ni taxe rémunératoire ase tutakuya tukamate hii salle yote tumesure longueur fa hauteur. Hapana, ile fasi kwenye unatia vitu njo kwenye tutamesure. Kunakuwa ingine taxe yenye wanaita pollution. Pollution ya mingi inaona mausines, aione maboutique, ni mausines bien nafasi zingine kwenye kunaweza toka vitu yenye naweza haribisha wala na mamule gisi hata nanikumbusha. Kuko ingine yenye wanaita autorisation de bâtir, nayo département ya finance tulikala tukakutana watu wako najenga mu désordre. Mutu analamuka asubuhi paske anajua hakuna madivision za kuvifuatilia, utakutana ishajenga hata mubarabara. Mais leo hii kama mtu anakuwa lomba autorisation de bâtir, chef de centre anapasha uliza batu wenyewe wanaruhusu na kujenga kama ule mtu anaeneza manormes avant wamupatie ile autorisation de bâtir. Mais msiogope, haitakuwa tracasserie ya gouvernement ya Kinshasa juu ulikuwa nakutana banaletea mutu makuta ta zenye zinashinda devis yenye angepasha jengesha nyumba yake. Hapana. Kunakuwa ingine taxe yenye wanaita quotité. Unaielewa? Taxe yenye wanaita quotité Muko naona hii maparcelle zenye haziko enregistré mu cadastre. Sasa unaenda iujisha kuko 2.5% ya leta. Kunakuwa impôt sur les revenus locatifs, ni kitu yenye mnazoea tangia zamani. Propriétaire wa nyumba anapangisha nyumba kwa locataire, locataire kama locataire analipa kwa bailleur, anatosha kidogo ya leta anapeleka ku service ya DGI. Hiyo nayo inatusaidia kujenga nchi, inatusaidia kuvitu ya développement mingi. Kuko permis de pêche, ile haituone sie wote, haituone sie wote. Kuko fait des routes de bétail, inspection vétérinaire, ile nayo département tungana harmoniser. J'espère que mu 2 jours tutakuwa tushaambia chef de centre ataviongea hapo na administrateur. So ile njo mataxe yenye département ya finance mu mataxe 260 yenye wanasibre tuipeleke mu territoire nabo tuone ke banapasha pana kale ka contribution ka développement ya nchi, tuone ke tutajenga hii mabarabara. Muliona gisi mabarabara ishaharibika, barabara ya hapa Kiwanja, Rusendo, Rwindi kufika Kanyabayonga, jana tulikuwa kule, barabara ilishaharibika sana. Sio makuta ya kusema serikali itaweka kwa mfuko. Nilianza niko nawaambia ngo ni révolution. Vile vya zamani vyenye mlikuwa naona baja wanakuya wanacollecte makuta ya leta, munachunga vyenye itafanyaka vinashindikana. Haiko njo vile chama itatumika, mutapata mabadiliko, mutapata mabadiliko. Na mimi nawaza mshaanza pata mabadiliko. Mabadiliko ya kwanza ni sécurité. En fait, tukishapata sécurité, vitu vingine yote inafuataka, si ndio? Bwana kosa amfurahie hii mataxe, amfurahi, amupendi mutie ka contribution kwa tu taxe kidogo yenye wana cible mu nomenclature yenye ko presque ma 260 taxes. Tout ça veut dire que chama niye wa materritoire na bapenda sana hata kushindia watu wa mu maville ile njo ingeacha mnafurahi. Mimi niko naona mnanisirikia, na Biblia inasema ya Kaisari tuipatie Kaisari. Sasa ya kwetu haiko Kaisari sana, sie kwetu kuko ndani kujua eske hapa selon commerce iko naendeka ai haiko, même si impôt iko obligatoire, impôt iko continuité, mais sie hatuimpozake. Njo maana tunapendaka tuassocie batu ya FEC tuongee tupate solution kwa hii mambo ya mataxe. So asante sana, ndarudishia ate micro, mais par rapport na hii maongezi yenye tuko nayo.